Mkongwe, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo safi kabisa.
Leo umekuja kuwashuhudia Yanga Princess wakipepetana na Simba Queens. Hii ni dabi ya Kariakoo. Kwa mara nyingi kweli kweli Yanga wamekuwa wateja wa Simba. Leo hii wamefanikiwa kufuzu fainali ya Ngao ya Jamii. Kwanza mchezo umeuonaje?
Mimi nasema mchezo ulikuwa mzuri na Yanga kabisa, unaona jinsi gani walivyokuwa wanacheza. Unaona kabisa kuna matokeo ambayo yapo mbele ya mchezo. Kwa hiyo jinsi gani Yanga walikuwa na ball possession, wamecheza vizuri, lakini kipindi cha pili walikatika katika kidogo, lakini walirekebisha baada ya mwalimu kuona makosa aliyarekebisha. Kwa kweli Yanga Princess ya safari hii ni mzuri sana na ina wachezaji wapambanaji.
Edna Lema Mourinho amerejea na amebadili na asilimia 90 ya kikosi ni kipya. Kwa ambavyo umewatazama leo hii, je, unadhani ni kweli alichokizungumza kwamba kupima kikosi chake, ubora wa kikosi chake ni acheze na Simba Queens?
Mi nasema kweli mwalimu amesema kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu Simba kwanza wamekaa muda mrefu pamoja, alafu bado wana combination kubwa, lakini kwa kweli leo kipimo alichokipata mwalimu Mourinho ni kipimo kizuri, na kweli ameona kama kuna mapungufu madogo yaliyokuwepo kwenye timu, lakini najua Mourinho ni mbunifu. Nadhani kwa mechi ambazo zitaendelea Mourinho anasema amepata kikosi bora na atafanya vizuri.
Wewe binafsi ulitarajia matokeo haya kutokana na rekodi za huko nyuma za timu hizi mbili zinapokutana?
Mimi nilitegemea rekodi mzuri kwa sababu yeye amesajili vijana ambao wanajitambua na ambao unaona kabisa wana ushindani. Kwa hiyo hata natoka nyumbani najua kabisa leo matokeo tutayapata matokeo mazuri.
Ulikuwa na imani hiyo?
Yeah. Nilikuwa na imani hiyo kubwa sana kutokana na jinsi Mourinho alivyorejea kwenye kikosi na wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nasema mwendelezo mzuri na kikubwa ni wampe support tu.
Ulivyoitazama leo hii Yanga Princess, tunaweza tukasema kwamba umekuwa na imani msimu huu wanaweza wakafanya vizuri?
Mi nasema msimu huu ni msimu wao, ni wao tu kujituma na kuendelea na ubora wa kikosi na kufuata maelekezo ya mwalimu. Nadhani wakifuata maelekezo ya mwalimu, basi mimi nasema mwaka huu utakuwa wa kwetu.
Kesho Yanga na Pamba, mechi hii unaionaje?
Yanga na Pamba, mimi nasema kwa upande wa wanaume, Yanga kama Yanga wana kikosi bora na huwezi kubishana na mtu yoyote ukiangalia Pamba na ukiangalia Yanga kama Yanga. Kwa kweli Yanga ina kikosi bora na kesho tutegemee ushindi wa magoli mengi. Kwa sababu katikati, unajua mpira ni una matokeo matatu. Lakini wapenzi wa Yanga au wanachama wa Yanga wamezoea kuona matokeo ya goli 5, 6, 7, lakini tunachokiangalia kikubwa ni pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mimi nasema hata hatujapata magoli mengi, lakini pointi 3 muhimu sana. Yeah.
Una rekodi yako ya kupekee. Kwa pale Yanga hutamani ikivunjwa?
Mimi natamani kama Mzize akiendelea hivi, nadhani atafika kwenye rekodi yangu. Yeah.
Sio mwingine la Mzize.
Hapana, Mzize namuona anaelekea kabisa kwenda kuvunja rekodi yangu.
Kwa nini Mzize tu pekee?
Jinsi gani anavyocheza na anavyojiposition. Kwa hiyo namtabiria atafika mbali.
Ukitazama Yanga hii tukimalizia, Yanga hii ya wanaume na Yanga ile kipindi unacheza wewe kwa uzuri kabisa, unadhani imebadilika wapi zaidi mpaka tunaona imekuwa ni Yanga tishio Afrika sasa hivi?
Sasa hivi Yanga sehemu zote ni muhimu sana. Kwanza nyuma, goalkeeper, mabeki, katikati na mbele. Yaani ile combination ambayo tulikuwa tunasema atafunga Mayele tu, atafunga Mayele, lakini sasa hivi hamna Mayele. Sasa hivi yoyote yule anafunga. Yeah. Kwa hiyo ni wana kikosi bora na wana kikosi kipana.
Tuzungumzie kwa misimu ya hivi karibuni, tuzungumzie kama misimu mitatu hii ambayo Young Africans imechukua ubingwa mfululizo. Mshambuliaji gani ambaye amekukosha zaidi?
Wako wengi, yuko Aziz Ki, yuko Pacome, na dogo nani Mzize. Kwa hiyo wanavyoshirikiana pale mbele ndio tunapata burudani. Wana Yanga sasa hivi tunatembea kifua mbele.
Na enjoy.
Tuna enjoy sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.